Baada ya msajili wa vyama vya michezo kuipitisha katiba ya Simba iliyofanyiwa maboresho, unaweza kujiuliza nini kinafuata kwa hivi sasa kwenye klabu ya Simba. Ni kwamba mchakato wa mabadiliko wa klabu ya Simba kwa maana ya transformation uliokuwa umeanza mwaka 2018 chini ya Mohamed Dewji unaanza upya. Kwa mujibu wa katiba ya zamani ambayo BMT, Baraza la Michezo la Taifa, waliikataa, maana yake ni kwamba mchakato wa mwanzo hauwezi tena kufanya kazi, hauendelei kwa sababu ni katiba mpya iliyofanyiwa maboresho chini ya BMT. Kwa hivyo mchakato wa mabadiliko wa klabu ya Simba unatakiwa kuanza upya, unapaswa kuanza upya chini ya katiba mpya iliyofanyiwa maboresho, ambapo kuna maelekezo manne ya BMT waliyatoa kwenda kwenye klabu ya Simba ambayo walitakiwa yawepo kwenye hii katiba mpya ya Simba. Mchakato wa Simba unaanza upya.